Na mtazamaji wa runinga ya Magharibi, ni siku ya Jumamosi. Karibu katika taarifa zetu ambazo tumeweza kuandalia. Langu jina ni Brian Ikologoli. Na mtazamaji, taarifa tunaanza nayo ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 46 amefariki baada ya kuteketea ndani ya nyumba yake eneo la Ekero, eneo bunge la Mumias Mashariki, baada ya mtungi wa gesi kulipuka huku mali ya dhamana isiyojulikana ikiharibika. Brenda Atieno na Bakari Omsebe walioshuhudia tukio hilo wanasema kuwa moto huo ulizuka mwendo wa saa 4 asubuhi, juhudi zao za kumwokoa mama huyo zikiambulia patupu, kwani mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani, huku mwili wake ukiteketea kiasi cha kutotambulika.
Nilisikia tu sauti, though hiyo time hakuna mlipuko ilitoka. Mi nikikuja niliona moto mingi kabisa. After kitu 30 minutes ndio kitu kama gasi ikalipuka. Alikuwa anapiga nduru, moto moto. So mi hakuna vile ningeokoa juu ilikuwa imeshika vibaya. Nikaanza kupiga nduru, ndio hao vijana wa stage wakakuja.
Jukumu yetu tulijaribu kugonga sababu mama alikuwa amefunga mlango na padlock hapa katikati na nyuma, so wengine walikimbia nyuma kuanza kubomoa nyuma, wengine tukaanza kubomoa hapa mbele, lakini hiyo harakati ya kubomoa ikawa moto ikatuzidi, so hakuna mtu alifanikiwa kuingia kumtoa ika.
Nilipokuja nilipata mazima moto kama wanasema nyumba, na tayari dada yangu alikuwa shaaga, ametolewa nje, amekuwa kama nyama choma.
Mwana wanje oyo nwabele niyaninda obwatoto. Yakana mama sokona inzala ta, mama sonyala khulilia tsinyanga khabili tawe, yangania solilia tsinyanga khabili ta olasakha musiani wabuna arakho liani. Busuma inzala yakhakwa akananga mama otsia mungo womundu khutsia khusabanga busuma tawe nomba khusaba ichupa ta yangania. Yabele mwana wanindo.
Alikuwa anang'ang'ana na kusomesha familia yake, hata kulinda na jamii yake. Hata sisi huwa anatusupport. Tumehuzunika na tumepoteza.
Mtu amekuwa na cereal, amekuwa na kila aina ya kitu alikuwa anauza, magazi. Juu hiyo ndio tunaona labda ndio imechangia sana moto kumfikisha mahali ambapo imemfikisha hapo.
Ni nyumba tatu za duka zimekuwa affected. Ni kitu na worth around 3 million kutengeneza.
Naomba government ya Kakamega ikiongozwa na Barasa, ingekuwa kama wazima moto wangekuwa hapa Mumias, hizo dakika zenye wamekimbilia kutoka Kakamega kufikia hapa wangeokoa mama. Lakini sasa unapata sababu changamoto yenye tuko nayo, wazima moto wako Kakamega, kitambo upige simu, kitambo wajipange kukimbia kutoka kwa kufika hapa, unapata usaidizi wetu huku Mumias ni ngumu, sababu ukiona kitu imehappen hapa, pia juzi imehappen pale Mumias, same same tu, wazima moto walifika Mumias kama kila kitu imeshaungua, vitu zimeshaharibika. Sababu ukiona huyu mama, kama mi bodaboda niko na uchungu sana, sababu huwa akienda town kuleta mizigo, mimi kama bodaboda ndio nabeba.